Kwako Ruth. Na aliko Yesu mwana. Aliko Yesu. Usiogope, mbona unaogopa ogopa hivi? Ama unaona kama nakuja kwako? Biashara inaendeleaje?
Biashara
Hmm?
kuna shida.
Wewe ni mwanabiashara kwani? Oh, Roho Mtakatifu ananiambia nikwambie, kaa kwa Mungu vizuri. God will bless you. Unanisikia? God will bless you. In Jesus name. Sawa mzee wangu. Umetokea wapi lakini? Eh? Umetokea?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natoka Makao.
Makao. Wewe ndio ule nilikuambia siku zile. Nikakupa kasuti. Yeah. Aya. Mungu akubariki. Leo umenifikia. Sibarikiwe ndugu yangu. Karibu sana. Usikose. Bali tutaomba. Mama, habari? Njoo nikwambie hata ina haja unione, nione hapa hapa tu. Kupitia Roho Mtakatifu. Nakusaidia. Njoo. Ile shida ambayo umeitamani Kristo aitatue, ataitatua tu sahihi. Umenisikia?
Amen.
Wewe nataka uamini Mungu atakuwa upande wako.
Amen.
Tubebe roho ya msamaha. Roho ya msamaha ni nzuri sana.
Amen.
Umeelewa? Unajua kwa nini nasema hivyo? Ungejua. Tubebe roho ya msamaha, tusibebe yale tuliyofanyiwa. Tukibeba yale tuliyofanyiwa yatalimit mambo mengine kwa maisha yetu. Nani aliumiza moyo wako?
Mzee wangu
Aliumiza moyo wako kwa sababu
mambo yake alikuwa
mpaka sasa tamani kumsikia. Sasa umeelewa kwa nini nimekwambia tubebe roho ya msamaha? Kwa sababu tunaweza kutafuta Mungu na tusimpate, kwa sababu ndani yetu tumemzuia asiingie. Mungu anaingia kupitia msamaha. Ndio maana tuliposamehewa na Kristo tukapata kibali mbele za Mungu. Lakini tukiwa hatusamehe, anasema mkisamehe nanyi mtasamehewa. Kumaanisha kusamehe ni kama funguo ya sisi kusamehewa. Na tukisamehewa vitu vyote tunahitaji tunaweza tukapata kwa wakati wake. So ile hitaji unalitamani, ondoa uchungu, msamehe. Hata kama amefanya mabaya kwako, msamehe.
Sawa.
Tafuteni amani. Kutafuta amani ni gharama na watu wote. Kumaanisha ni kitu kama kimepotea unakitafuta, na kinaweza kiko mbali, kinaweza usikione kwa haraka, unatumia gharama. Kwa maana nasema tafuteni. Sawa.
Sawa.
So Mungu anataka tu usamehe.
Sawa.
Unanisikia? Kutoka moyoni, sio kwa sababu pasta amesema. Maana mimi tumeshakaa na wewe mahali. Wewe ni mara yako ya kwanza kuwa hapa. Siona leo umekuja sasa hii Roho Mtakatifu ananiambia mambo yako. Kwa nini? Kwa sababu ni yeye anataka umsamehe. Kwa hivyo shida zote zile ambazo unataka zianze tu na msamaha. Ushasamehe, kitu cha kwanza, mkono wa Bwana utakuwa juu yako. Umenielewa?
Sawa.
Ya mkono wa Bwana utakuwa. Shida ni nini ilikuleta hapa? Ni nini ulikuwa umetamani? Mungu akutendee.
Na yule mtoto wangu pale, yule kijana
Mtoto wako yuko ana shida gani mtoto?
macho
Yeah. Njoo.
haoni, hawezi kuja.
Oh, hata haoni hivyo. Kwa hivyo ananiangalia tu lakini haoni. Ah, nisalimie. Oh, mimi nasalimia. Sawa, ilianza lini hii shida?
Kitambo imechukua muda, toka na miaka miwili,
Imechukua muda. Imeanza lini?
toka na miaka miwili.
Oh, kwa hivyo ni kitu kilianza kitambo. Hakuzaliwa akiwa kipofu. Akabadilishiwa akapewa upofu. Umeona haya mambo nimesema? Unabadilishiwa. Ni mtu alikuja akachukua macho yake katika ulimwengu wa kiroho akampatia macho yale ya kutoona. Sasa tutaomba kazi umlete. Unatoka wapi?
Kiwandani.
Hapa hapa tu. Kumbe Simbani. Kazi umlete Jumamosi saa 9:30.
Na ibada saa 9 jioni.
Saa 9 ama saa 6? Saa 9. Mm.
Tutakuwa na ibada ya anointing service. Tafundisha kuhusu mzigo ambaye si wako utaondolewa. Nira ambaye si yako itaharibiwa.
Mm.
Ule mzigo si wake. Ile nira ya upofu si yake. Sasa ukiamini, transfer mpya itakuwepo kwake. Hakuna kitu hakiwezekani.
Mm.
Alafu usibebee tu kwa mtu. Wacha tu mapenzi ya Mungu yatendeke. Hukumu Mungu ndio uletaje. Usihukumu mtu.
Sawa.
Unanisikia? Unaitwa nani?
Naitwa Gladys Geji. Gladys Geji.
Gladys Gage.
Eh.
Gage si ile ya kupima.
Sasa hiyo babangu pia alikuwa anaitwa Geji, marehemu sasa.
Gauge unapima mama.
Eh.
Mpaka upime pime ndio uamue. Nimewafundisha kuhusu nguvu ya majina Jumapili. Si mnaelewa majina? Majina huo mengine yana nuksi. Kiitwa jina lingine na kufungulia balaa. Enda ufuatilie huo mtandao, nifundisha kuhusu nguvu ya majina. Kama uko kwa Facebook enda ufuatilie someone enda speak. Tukakemea majina sana. Kwa sababu kuna wengine wanaitwa majina mengine ya maajabu sana. Kuna wengine wanaitwa mpaka mbuzi, jogoo, kifaranga. Kama Mombasa niliombea juzi, si ni kifaranga. Ati kifaranga. Mtu jina lake linaitwa kifaranga. Unaona hiyo ni kifaranga. Utaishi kudharauliwa maisha yako yote.
Alafu na mimi mwenyewe nilikuwa kwa mazishi huko Chumani ile tarehe 16. Sasa ile Friday tulikuwa tunalala tukatoe mwili Malindi. Kitu kama usingizi tu kidogo. Yaani nikilala tu hivi kwa usingizi kama dakika 5. Kaota kama mtu ananilisha kama mabuyu.
Mabuyu. Kwa mumunya vizuri.
Sikia mumunya, yani ile nataka niteme lakini akanilazimisha mpaka nikameza. Yaani nilipomeza tu nikaamka. Kutoka hiyo siku sasa hii tumbo inanitatiza, yaani nasikia kama kitu kinapanda, kinashika roho, kinashuka. Yaani hata nisipokula nasikia nimeshiba tu.
Ulikula mabuyu ukashiba. Sawa. Nitakuombea sasa hivi. Sikwambia hivyo transfer. Una transfer hiyo kupitia vyakula hata ndoto. Umeelewa kile kitu nasema? Sasa tukianza kuomba, wewe acha kuomba tu yale maombi ya maajabu maajabu. Afadhali basi wewe usingekuja. Omba ukiwa umemaanisha. Kwa sababu hivi vitu ni shetani mwenyewe ameamua kubadilisha maisha ya watu. Sasa niambie huyu, sasa hata tukaleta wali hapa usikii kula.
Hata sasa sijakula na sisikii njaa.
Asikia. Na imagine tulete kuku. Si tutakula, yeye atakula. Atakuwa ameshiba, maana ametransferiwa kushiba kupitia mabuyu. Na ni roho ilipandwa, ni spirit ya growth imepandwa kwako. Lakini itaondoka. Kuanzia leo ukitoka hapo utakula mpaka watu wakushangae. Vile usimalizie wenzako, wewe kula kiasi yako. Maana nitakwambia appetite.
Sawa.
Umenielewa dada? Unaelewa hayo kitu nasema?
Naelewa.
Hii usikie njaa sahi sahi. Mighty name of Jesus. Mabuyu out. Mwache mabuyu aende. Mabuyu. Toa mabuyu. Pumzi ya Mungu ipo. Saidia na maji ya kunywa. Ulilishwa chakula usiku alafu unashiba mpaka leo. Alienda amesema ni harusi mama Tangani. Mazishini. Alipoenda kwa mazishi akaota usiku hapo hapo mazishi. Analishwa mabuyu mpaka akalazimishwa kameza. Hata hakutupa tena, alimeza na tena. We shetani ashinde. Baba, tumemtakasa kwa damu ya Yesu Kristo, tumeondoa transfer ya uchawi. Tumenena uzima. Amka sasa. Amka uniambie tumbo lako unasikiaje? Simama sasa. Simama tu. Hiyo tu kidogo tu imetosha. Unasikiaje sasa tumbo?
Sikia njaa.
Wasikia njaa? Haya. Wasikia njaa sasa hivi? Upewe maji ama viazi? Unataka nini?
Maji.
Maji. Haya, kunywa. Baba, tumeyabariki. Sasa uko usikii njaa. Sasa uko umeshiba.
Sijakula kitu toka asubuhi.
Na uko kwa usikii njaa. Na sasa baada ya mambo wasikia njaa.
Sijakula kitu.
Usio kuleka kitu. Hey. Nani ambaye asikii njaa? Sasa unaona shetani anamkosesha kukula lakini hampatii neema ya kufunga. Sasa kama ungekuwa hutaki kula, si ungekuwa unafunga na kuomba. Una vile anakula hiyo kweli ana njaa. Hey. Ama mabuyu tumearudisha kwa yule mtu alimpatia. Ongeza nyingine. Tosha. Sasa umesikiaje? Eh?
Nasikia nimeshiba kidogo.
Sasa uko sawa. Ulikuwa unasikia njaa. Wakati ule ulikuwa unasikia, ulikuwa usikii njaa.
Sikia njaa, huwa sisikii njaa hata na yaani sema acha nikule tu kidogo, lakini sisikii njaa.
Na sasa tulipoomba
Nahisi kama nasikia njaa.
kaanza kusikia njaa. Na sasa umekunywa maji umesikia afueni.
Nasikia kama nimekula kitu.
Sasa si nimesema utaenda kukula lakini usimalizie watu.
Sio vizuri.
Nimeachilia appetite. Si ya mchezo. Unaweza kula hata kilo 2 peke yako. Ama unataka tujaribu? Tuombe hivyo. Sasa wewe utakula kidogo tu kiasi, usimalizie watu in Jesus name. Na hiyo roho ilikuwa imepandwa ya uvivu haitakuwa kwako tena. Unajua hiyo magugu iko in spirit inapandwa. Magugu yalikuwa yanapandwa katika ndoto. Umenisikia? Mume wako yuko karibu ama yuko mbali?
Simjui aliko.
Alitoroka kabisa. Sasa msamehe. Anaitwa nani?
Silas Tunje.
Silas Tunje. Sema kutoka moyoni mwako. Kutoka, sio kwa sababu mimi nasema, kutoka moyoni mwako vile utamsamehe. Sema kile mwenyewe. Kwa mfano kama ni mimi nasema fulani fulani nimekusamehe. Kuanzia leo mimi nimekusamehe, hata ukija tutaongea vizuri. Siku hebu sema vile utasema leo. Hii ni yangu niko nani?
Nimemsamehe tayari. Silas Tunje.
Sema kwa nguvu tusikie sote.
Silas Tunje. Nimemsamehe.
Hata akija mnaweza kurudiana. Si tuendelee kutoka hapo. Ni miaka mingapi mliachana?
Kama 7.
Sasa ameoa.
Anaoa kila siku.
Oh. Ako na nunji. Ako na upako wa kuoa kila siku. Ni si yeye, ni kubadilishia maisha, amebadilishia. Hakuna mtu anaweza akapenda kuoa. Wewe nani hapa anapenda kuoa kila siku? Hakuna mtu. Ni roho. Ikiingizwa kwako, unaona huyu mzuri alafu unamuoa alafu unamwacha. Sasa wewe ulikuwa kuna wangapi?
Hata sijui nielezeje, maana mimi nilienda ilikuwa hakuna mtu. Lakini kaa kuna mbwa sijui alikuwa mezana nani, sijui alikuwa mezana nani.
Kwa hivyo walikuwa kuna watu. Sasa wewe ukaenda ukakuta wewe ulikuwa kama wangapi tuseme?
Watatu.
Wewe ni watatu. Na sasa mlipoachana bado kuna wengine wamekuwa kiwatu.
Labda kama 7 hivi.
7. Ni Solomon wa pili. Sawa, lakini si yeye. Umeelewa? Si yeye, ni roho iko ndani. Ni maisha yamebadilishwa. Kwao kulikuwa na mtu hivyo. Baba yake ama babu yake ama wajomba mwenye tabia hizo.
Babake alikuwa na bibi mmoja tu, labda babu yake ndio alikuwa na bibi kama 6 hivi.
Sasa ona imeingiana vizuri. Abraham alikaa na maid. Isaac hakupata maid. Lakini Jacob akapata maids. Roho ilikuwa kwa babu ikaja kwa Jacob. Kile ambacho hakikufanywa na Isaac kingestahili kufanywa na Isaac kwa sababu ya baba, kikafanywa na Jacob. Sasa baba yake hakuwa na bibi wengi, babu ndio alikuwa kuna wasita. Sasa imekuja kwa mtoto. Inaitwa blood evil transaction, blood evil transfer. Wacha nikufundishe kitu alafu nikuache. Tuombe. Damu. Ukikata damu hapa, ukimimina, ukiweka hata kwa nini, ukiangalia unaona kitu. Kuna kitu unaweza ukaona. Auoni? Si unaona ni nyekundu tu. Lakini ukichukua microscope na uchukue vitu vingine maninio ninio, ukipima utaona damu imepatikana nini?
Kaambia iko na infections, iko na bacteria, iko na malaria, iko sijui na dengue fever, sijui iko na HIV, sijui iko na nini, si ndio? Lakini zile vitu zilikuwa kwa damu, lakini zilikuwa hazionekani. Na hivyo ndivyo katika ulimwengu wa kimwili, roho, damu yako, ile damu umetokea iko na chembe chembe za zile familia. Ukikaa kikawaida uone, lakini ukiingia katika ulimwengu wa kiroho uanze kupima maisha yako, unaona roho fulani ilikuwa kwa fulani inakuwa ndani yako, ni kwa sababu iko katika bloodline. Damu ikipimwa ulimwengu wa kimwili na maisha inaonekana vile, lakini ukiangalia kwa macho ya kawaida hauoni vitu. Lakini na we damu yako ya kiroho ukiangalia upande wa rohoni utaona chembe chembe za vitu ziko kwa babu, kuna nyingine ilikuwa kwa mjomba, kuna nyingine ilikuwa kwa shangazi, ina manifest ndani yako kwa sababu uko katika hiyo bloodline. Ndio maana siku ile nitakuwa naongea kuhusu the blood of Jesus has come to wash us. Tutaongea na tutaomba kuhusu our bloodline, hiyo roho ya blood ya kishetani ioshwe na damu ya Yesu Kristo. Tunaelewa kanisa? So si yeye, ni babu anaongea, ametransferiwa. So ni babu anaishi kwa huyu mzee. So kile kilikoko ndani ya babu ndo kinamsukuma, amefanyiwa transfer. Umeelewa? So anaishi maisha ya mtu mwingine ambaye si yake. Season ya babu ilikuwa ni ya mabibi sita. Sasa imetransferiwa kuishi season yake, generation yake. Kwa maana ana manifest. Lakini sasa yeye hakai na wao, yeye anafukuza. Si ni kweli? Na babu akawa anakaa naye. Sasa kwake imemea, imekuwa na anointing tofauti ya kudivorce. Imeongeza marry divorce, marry divorce, marry hivyo. Abraham alilala na maid mmoja Hajira. Jacob alilala na maid wengi zaidi ya mmoja. Kuna kitu mnanielewa kanisa? You want to pray now. So mama, Mungu atakusamehe ukisamehe, amekuondolea shida ile iliyopandwa katika ndoto, mtoto wako atafunguliwa. Tutazidi kuomba by Jumamosi, hakikisha umemleta pia. Thursday njoo tuzidi kuomba. Nitakuonyesha sababu ya vitu vinatransferiwa. Nitaongea mambo kama 6 ambaye yanasababisha vitu kutransferiwa. Maisha yako transfer. Jambo moja ni kuhusu mwanadamu, jambo moja ni shetani, jambo moja hata ni familia, marafiki, maneno yale tunaongea. So unaona kama sasa hivi naongea, kuna kitu na transfer kwa watu, na transfer imani ya Kristo. Ndio maana mtu atatoka hapa akiwa na elimu kwamba kumbe kuna naweza nikabadilisha maisha. Ni roho nimetransfer ya ufalme. No. Nikisimama hapa niwaambie nitawatengenezea barabara, mnichague kura. Ni roho na transfer. Utaenda na hapa pasa amesema atakutengenezea barabara, tumpigie kura. Ni roho pia nimekutransfer. Sasa inategemea yale mambo nimetransfer yataleta uhai ama yataleta kilio. So yale umezoea kujisikia maneno huwa yana transfer vitu. Unanisikia? Ukiendelea kusikia vitu vya dunia transfer ya mauti, ndio na mwisho wako utaangamia. Ukiendelea kusikia vitu vya Mungu vina transfer uungu, mwisho utamuona huyo. Ukae kanisani sasa, tumikie Mungu.
Amina.
Umenisikia? Kwa sababu Mungu anakupenda na anakuwazia mema. Nataka tuchukue sadaka zetu alafu tuingie katika maombi. Umenisikia? Mungu anakutaka
Mtoto kuchukuliwa kesho.
Kesho. Hii tunaomba tu sasa. Alafu apate kibali. Ya mama yake ilikuwa ni shida gani?
Marriage.
Imebadilishwa. Si nimekuongelesha hata. Sasa umesikia ni dada yako. Mbona mmefanana fanana? Si nimekuongelesha. Na si umesikia? Si umeamini kwamba nikubadilishiwa? Sasa uko tayari kufuatilia mafundisho? Fuatilia mpaka Jumamosi ubadilishe maisha. Maana kuna kitu kimebadilishwa. Kutoka kwa familia gani? Kwani ni wapi? Taita. Oh, ni wale wakusemaga Bwana Kaso. Haya, Bwana Kaso.
Sasa
Kwa Simba.
nasina manake.
Kwa kana ndoa. Kwa kana ndoa.
Ah, onsina.
Ya chika.
Echika.
Chika kwacha.
Kumbe najua Kitaita. Sawa, mniombee nijue zaidi.
Ulikuwa umemtuma dadangu aje na mimi Sunday, alafu hatukupata uwezo wa kukuona.
Uko kuna shida gani? Wewe ndio yule nilikuombea. Si nilikuombea, unaendeleaje? Nikakwambia
Saa zingine inakuja, saa zingine inapotea, lakini appetite bado bado nataka tu.
niko hajarudi kwa sababu ya ini. Si nilikwambia maini yaliungua kwa sababu ya hizo alcohol. But nitazidi kuombea maji utakunywa, itakuwa kirefresh. Siku ile utaona mambo yako, hii mambo ya kufura miguu imeisha. Na sasa hii imepungua, si kama mwanzo. Sasa hivyo ndo ini lako linazidi kusafishika.
Asante.
Utapona.
Amen.
Maana appetite pia inaletwaga na maini. Umenisikia? Sasa yaliharibika kupitia hicho kinywaji. But Mungu amekusamehe, wewe si wa yule, umebadilishwa jina mpya. Kitu nitakwambia hutakufa, wewe utaishi.
Amen.
Yeah, sawa?
Asante.
Utaishi. Mama, nakuja nyanya yangu. 101. Na wewe ulikuwa kwa mshirika wangu kitambo 2009. Ukanitoroka.
Sikutoroka, niliolewa, nikaenda nikafuata kanisa ya Bwana.
Bwana akakwambia,
Hata nilikuja nikapeana bahasha ya Thanksgiving wakati nikaenda kuolewa.
nakumbuka ni miaka mingi sana.
Like 7 years.
7 years. In 2012 tukiwa kule ofisi ya kambi kitambo
Hata vile mlinenea kwa madhabahu hivyo hivyo ndivyo ilifanyika.
ndio ilifanyika. Nikunenea nini?
Niliambiwa nitaolewa kwa harusi na first born ataitwa Samuel, na hivyo hivyo ndivyo aliitwa Samuel.
Ndio akazaliwa sasa.
Kwa sababu nilipata jina ya huko kwa Bwana, watoto wote huwa wanaitwa Samuel, na ndivyo nilikuwa nimenenewa nikiwa msichana.
Kwa hivyo utapata mtoto na prophecy ikatimia. Sasa umefuta nyingine tena itimie.
Ni?
Wataka nyingine tena.
Nataka nyingine kwa sababu nimekuwa na shida like for continuous time, but tutaongea. Sitaki kuiongea sana kwa mbele ya watu.
Nimeshaijua. Nimeijua kabla hujaniambia. Sasa hata unaona hiyo vile tunaongea hivi imeyayuka hiyo shida. Sawa, nitaongea na wewe. Maana imani yako ni kuongea. Lakini sasa na mimi imani yangu ishapona. Lakini nitaongea tu. Nitakupatia muda tu. Hizo dakika mbili umetaka. Sawa? Hata usiwe na wasiwasi. Lakini imeisha. Unasikia? Hii ni namba 7. Namba 7 means perfection. Kwa hivyo kila kitu chako kinakuwa perfection sasa.
Mimi kuhusu hiyo biashara.
Biashara si nimekuongelesha. Hata huku niambia nikakwambia wewe ni mwana biashara, biashara yako inaendeleaje? Nikuuliza, lakini niambie tu.
Alafu kuna juzi nilikuwa nimelala kwa usingizi, nikaota kuna kitu kimenitambaa kuanzia ubavu, kuanzia mguu mpaka huku kwa kichwa, kikanitambaa.
Kinatembea. Hatari.
Alafu siku ya pili yake nikaja nikapakwa tu kitu katika uso.
Ukapakwa makeup ya kishetani, roho ya nuksi. Ukiota umepakwa vitu kwa uso ni spirit ya nuksi, kibali kinaondolewa. Sasa nakuombea utapokea. Hiyo yote itaenda, nitakuombea hata utaniona wewe. Yesu atakuona sasa kupitia neema yake. Sawa, nitakuwekelea mkono, kuna grace itashuka kwako. Mama yangu, habari yako? Wewe ni yule wa nywele. Zinaendeleaje?
Ah, sijui niangalia wewe kama zinaniaje.
Naangaliaje? Najuaje? Najuaje mimi sijui nani anajua. Unaendelea?
Niangalie.
Naona kwa mbali mbali.
Kwa mbali mbali.
Haya. Ama muonaje? Ama ni macho yangu? Hebu angalia. Si unaona, angalia vizuri. Mtu mwingine aangalie. Haikuwa hivi nikimwombea. Kulikuwa kumekaa upara kabisa. Ngoja uone kama iko. Imeshika mashika nywele. Maanisha imemea. Si unaona? Inaanza. Haya.
Inaanza.
Haya. Haya, niambie.
Kuna shida ingine ambayo nasikia, yaani nikila chakula nakula, alafu hata nikitoka pale kwa chakula ni kama sikukula kitu, halafu nakula nikitoka pale ni kama sikukula, sisikii njaa, lakini sasa sina ile potea, alafu
Yaani unakula unasikia njaa tena. Chakula imepotea yenyewe. Na hata ukialikwa nyingine utakula.
na ile hamu ya kula huwa inatoka. Sasa Alafu nasikia haya macho huwa inafutwa kwenda ndani ukiangalia.
Sawa. Hiyo kidogo tu. Naomba. Hiyo yako inaombwa, ninakuombea, utamuona. Hiyo yako naiombea. Hiyo mama, hiyo ya kufuatilia tu ujue mafundisho, kwa sababu kwenu kuna misingi ya separation ndio iko, hamtaki muolewe. Familia kwenu ni wapi? Taita wapi? Busi. Ni watu wa Busi pale mlimani kunanyeshaga viovyo tu saa zingine. Si mko karibu na ile ziwa ile la mashetani. Nguli, sio ndiva nduli, sio ndiva nguli.
Kwa Mwatate.
Siko karibu na huko, lakini niliambiwa hiyo ni ina moto yenyewe. Ni kweli?
Kitambo, lakini
Sasa hii mashetani yameenda. Watu wanakwenda kufanya crusade hapo. Sawa. So hiyo yako ni hiyo, shida ni hiyo madhabahu ya familia. Haitaki muolewe. Sawa. Alafu ukikaa, naona mtu akikaa kwa marriage sana, asipotokea divorce kunakuwa na roho ya mauti, mtu kukufa. Ndio hiyo imetendeka kwenu. Ni akikaa katika marriage akishinda roho ya divorce, mauti inamfuata. Ni wangapi wamekufa?
Kuna kazini zangu ambao tumezaliwa hili jina la nyanyangu,
Hiyo jina la nyanyako. Wewe ulizaliwa hiyo jina la nyanyako. Kwa hivyo nyanya msingi wake angetaka marriage. Sasa hao waliposhinda nini wakafa.
the husbands.
Ndio hivyo kunakuwa na mtu anakufa. Sasa Mungu hakutaka ukufe, ndio maana akatoa hiyo, ndio sasa uje tukue hiyo roho, ndio wengine wasikufe na wasivunjike katika ndoa. Hiyo ni maisha yalibadilishwa, mkapewa hiyo either marriage ama death. Vusi Marigals karibu ama karibu na Marigals. Sawa, nitakuombea. Mwasiwa ni
Mwasiwa ni kazini yangu.
ana nini Mwasiwa?
Mwasiwa pia alikufa.
Alikufa. Mwasiwa aliuliwa na nini?
Alijinyonga. Alijinyonga.
Alijinyonga. Kwa nini Roho Mtakatifu ananifunulia kuhusu? Mimi simjui, lakini nasikia Mwasiwa. Mwasiwa
Upande wa babu zangu.
Alijinyonga. Na umesikia nikisema mtu akinyonga katika familia mfunge hiyo
Roho.
Mlifunga. Sasa sasa hivi umepata ujumbe, nenda upelekee familia. Unaishi hapa Kilifi? Hakikisha upelekee familia wakataa hiyo roho. Mwasiwa. Mimi simjui Mwasiwa, lakini kwa nini Mungu ananipatia jina yake? Kwa sababu hiyo roho bado inafanya kazi. Kama ingekuwa haipo, hata Mungu angetaka nifunuliwe hiyo jina. Ya nini kama haina? Huwa anafunua vitu vikiwa na sababu. Sasa sababu yake ni kwamba hii roho ilimuua ya kujinyonga, still iko hapo. Lakini mkifunga, mkikataa na mkatae jina la nyanya. Nyanya alikuwa anaitwa nani?
Penina.
Penina. Penina nani?
Soko.
Soko. Soko si unajua ni sokoni kule. Soko ni sokoni ama soko ni ule mnyama. Soko mundu. Unajua soko mundu? Ule mnyama mweusi.
Ama zile mbegu za kama maharagwe. Soko.
Ama zile mbegu. So unaona jina limebeba mambo matatu. Limebeba mbegu, limebeba mnyama na limebeba sokoni ya kwetu. Ni kama wapi? Soko. Sasa si unaona? Sasa unaangalia karakta gani ya hiyo jina. Sokoni kuna karakta gani? Yule mnyama ana karakta gani? Na hizo mbegu zina karakta gani? Alafu unaona ni karakta gani inafanya kazi katika familia. Unajua imeunganishwa na huyo mnyama ama na hiyo soko ama na hiyo mnyama. Unanielewa? But God is going to, tutaenda kusimamisha hiyo roho. Maroho yalisumbua nyanya yako yatakusumbua. Umenisikia? Unataka bwana yako yuko ama alioa? Sema tu yuko ama alioa?
Kuna yule ambaye aliniacha akachukua msichana mwingine. Alafu mimi nikaolewa tena na yeye huyo alinioa aliniacha.
Amekuacha.
Sasa ni 5 years.
Kwa hivyo kuna mwingine alikuoa akakuacha, mwingine amekuoa amekuacha. Sasa ni miaka 5. Sasa hiyo unataka mwingine? Sema tu tutaomba mwingine akuje, lakini atakuacha. Huyo atakuacha. Unaamini Mungu? Utatendeka. Kwa sababu si nimekwambia ni madhabahu hiyo haitaki muolewe. Sasa Mungu anakusaidia, maana kama wengine wako wakishinda hiyo mauti, Wakishinda hiyo roho ya divorce, mauti ndio inawapata. So kuna mbegu ilipandwa hivyo. Si ndio hivyo umesema? Hivyo nimekwambia. Ukishinda divorce lazima mauti itokee. Na ukishinda mauti divorce itatokea. Sasa maisha yamebadilishwa. Sasa tutadili na hizo roho. Ukitaka Mungu hakuna kitu ameshindwa. Anaweza akapata mtu pia aliacha achwa hivyo hivyo. Alafu akaja ukamshika, mkawa kitu kimoja na mkaendelea na maisha. Uko na watoto? Unatamani kupata watoto. Sasa utatamanije bila kuolewa? Kumaanisha lazima uolewe. Sema amina, hawatakuja na upepo alafu akuke kwa nyumba yako. Sasa nitakuombea mama. Hiyo yako hata usijali. Wakati naomba tunaabudu, kaeni tayari. Si muwe tayari tu. Huyu akifunguliwa na nyinyi mmefunguliwa. Umeelewa? Kwa nini Mungu aende kuhusu yeye na kuhusu kwao? But naye mtabidi msimame sana kwa maombi hii familia. Kwa sababu gani? 1 2 3. Umeelewa nikisema 3? Wewe eh?
Third generation.
Sasa wewe hapa, alafu hapa, alafu hapa. Wewe ni hapa. Hii foundation hii ndio mbaya hii. Hii ndio imeleta mikosi yote. Hii haikuhusika sana, lakini hii ndio mnakula madhara. Hii haijateseka sana, nyinyi ndio mnateseka.
Kweli.
Lakini hii ndio ilianza foundation mababu. Maana walikuwa ni watu wa mahando mwingine. Miungu miungu sana. Walipenda hizo vitu. Si wewe, nasema generation ya kwanza. Alafu ya pili hawakuhusika mambo, wokovu ulianza kuingia hapa. Kanisa kanisa, lakini sasa ubaya kama ni kanisa ACK hizo.
Nasikia.
ACK hapa. Ni kweli nasema hiyo ACK. Sasa hii ndio mnakula dhambi ya hawa. Sasa mnajaribu kwenda kiroho lakini hamjajua ni nini kinamkula. Maana watu wengi wa hapa wengine wako makanisa za kiroho gospels, lakini hapa wengi wako SK. Hapa hata hawajui mambo ya kanisa hakuna. Sasa hapa wakamodify kidogo wakapelekwa SK. Sasa nyinyi mmepelekwa kiroho, generation ya kwenu wengi. Na hapa naona kama kuna mhubiri, kuna mtu ambaye anapenda kuhubiri hapa. Nani? Saweni, makazi yako hiyo generation yenu nani
Kuna sister yangu, kuna mimi.
anahubiri? Sisemi kwenda kanisani, yeye ni mtu wa mambo ya, anapenda mambo ya kuhubiri. Nani
Sister yangu anahubiri.
anahubiri? So, hapa mmejaliwa, lakini mnahitaji mvunje, mu repent the sin ya hawa. Mkisha repent the sin ya hawa, nyinyi mtafunguliwa na hawa wanaokuja. Hawa hawana wasiwasi kwa sababu hawakulima mazao haya. Nyinyi ndio mnakulia. Damu imeruka hivyo, imefanya high jump. Sasa ndio mna shida. Enda utafakari, kaa na watu wenu, waongeleshe tu. Mkiamua kushikana kitu kimoja kwenu hapa, kutatukia watu wakubwa sana na kutukia mtu katika uongozi serikalini, sababu kuna mtu anapenda mambo ya siasa sana, sio nani nani
Ni sister yangu.
anataka kuwa mwanasiasa. Sasa ndo nakwambia ataingia serikalini, ataka mkivunja hizi maroho ataingia kwa serikali na mtakuwa mmebarikiwa barikiwa.
Amen.
Ningekuwa mimi hapa ningesema Mungu zungumza naye, lakini unaangalia nasema, mwingine anasema ni kweli, sawa, wewe kwa Tomaso, mimi najuaje kwa